UMECHOKA kuwa single, umechoka kusubiri mwenzi wako kwa sababu miaka inaenda, siku zinaenda, wengine wanapata, tena wengine sio waombaji hata kidogo, wengine hata hawamtangulizi Mungu kabisa, lakini wanapata wenzi wao. Mwaka huu watu wengi wameolewa, watu wengi wameoa, lakini wewe uko pale pale na hauna hata mtu ambaye anakufuata kuapproach. I do understand. Unaelewa? Lakini nataka nikukumbushe kitu kwa mtu yote ambaye umechoka, nini ambacho unatakiwa ufanye? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye, muombe Mungu nguvu mpya. Unaelewa? Biblia inasema kwamba hata vijana watachoka na kuzimia, lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Isaya 40 mstari wa 30. Kwa hiyo muombe Mungu akupe nguvu mpya, akuongeze nguvu mpya. Hata wanafunzi wa Yesu kusoma kwenye Luka 17 mstari wa 4 walimwambia Yesu kwamba ni tunaomba utuongezee imani. Kwa hiyo na wewe muombe Mungu kupe nguvu mpya ya kuanza upya mwaka 2025 huku ukiendelea kumsubiri. Ninajua inafika kipindi ambacho unakata tamaa, pengine kuna watu ambao wana reach out ambao wanakuwa pengine ni wanaume za watu, tunajua pengine ni watu ambao wameoa au wameolewa, wana reach out kwako, wao nakupenda sijui nini, familia yangu ina matatizo, unaona au ngoja nijipachike hapa. Au sometimes anakuja mtu ambaye mna imani tofauti kabisa, na ukiangalia miaka inaenda, unaona ngoja tu nimwache huyu Yesu, pengine niende huko. Jamani, tusijisahau. Biblia inasema Bwana asipoujenga mji, yeye aujengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Zaburi ya 127. Kwa hiyo nataka tu kuambia kwamba usije ukaanzisha mahusiano, usije ukaruhusu huku kukata tamaa kwako kukafanya uanzishe mahusiano ambayo yakafanya pengine umwache Yesu, ambayo pengine ikafanya uache njia za Mungu, pengine ikafanya uache uwepo wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Kutoka 23 mstari wa 27 kwamba nitapitisha utisho wangu mbele yenu. Kwa hiyo usiruhusu mahusiano ya ambayo unaenda kuyaanza au pengine unatarajia kuyaanza yasiwe na utishi wa Mungu mbele yako, kwa sababu ukienda huko utapata tabu, ukienda huko utapata shida, utarudi kule kule ambako uliwahi kuwepo. Kwa hiyo kama binti, sio vizuri sana kuanzisha mahusiano na mtu bila uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukijue hapa ni kumwomba Mungu nguvu mpya. Muombe Mungu nguvu mpya kwamba Mungu, naomba unitie nguvu. Biblia inasema ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa na utanitukuza. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Kwa hiyo Mungu mwenyewe amesema tukamwite, na wewe pia anza kumwita Mungu leo hii, anza kumuita jina la Mungu leo hii, mwambie Mungu jinsi ambavyo unajisikia, jinsi ambavyo unaona, jinsi ambavyo unaona unapoteza mwelekeo. Unaona? Biblia inasema kwamba mniite, Bwana asema uniite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo mwite Mungu, muombe Mungu akuongeze nguvu mpya, muombe Mungu akutie nguvu, upae juu kama tai, urudi kwenye mstari. Najua unaweza kukata tamaa kwa sababu mbona Mungu kuna watu ambao hawakuombi lakini umewapa, kwa nini mimi? No, kuna wako ambaye anakuja, lakini sasa hivi inawezekana kawa sio muda sahihi, kwa sababu pengine kusudi la nyinyi kuwa pamoja ni kubwa kuliko hata mawazo yako au akili yako inavyoweza kudhania. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, muombe Mungu akupe nguvu mpya ya kuweza kuendelea mbele, kuanza safari yako upya tena, unaelewa? Yes, kuendelea mbele zaidi, kusonga mbele zaidi ya pale ambapo ulikuwa. Lakini pointi yetu ya pili kwa siku ya leo, ukiwa umechoka, kitu cha pili ambacho unatakiwa ufanye ni kwamba unatakiwa ukumbuke ulikotoka. Biblia inasema ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 18, usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako aliyowafanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako na hizo ishara na maajabu. Unaelewa kwamba unatakiwa ukumbuke. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba watakapopitia nyakati ngumu wanatakiwa wakumbuke yale mambo ambayo Mungu aliyafanya wakiwa wako Misri. Kwa hiyo na wewe hata sasa hivi unapitia nyakati ngumu, unatakiwa ukumbuke yale mambo ambayo alikutendea Mungu mpaka akakuruhusu wewe uwe single. Kuna watu ambao leo hii Mungu amewatoa kwenye mahusiano ambayo mlikuwa mnapigwa, kwenye mahusiano ambayo mlikuwa mnatendewa vibaya, mahusiano ambayo mlikuwa mnadharaulika, mahusiano yenu ambayo yaliwafanya kiroho, kimwili, kiakili msiendelee. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo unatakiwa ukumbuke pale ambapo unajisikia kukata tamaa. Biblia inasema kusoma kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, imewapaswa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo na wewe unapaswa kukumbuka Hiyo unapaswa kumwomba Mungu siku zote asikate tamaa. Kwa nini usikate tamaa? Kwa sababu unapaswa kukumbuka yale matendo makuu ambayo Mungu amewahi kuwatendea. Kwa hiyo na wewe kumbuka ni mambo mangapi ambayo Mungu amekutendea kipindi cha nyuma, ni mambo gani ambayo Mungu wapi alikokutoa, wapi anakokupeleka, na ni mambo gani ambayo Mungu amekufanyia makubwa ambayo toka umeacha hayo mahusiano mpaka leo yuko hivyo. Kwa hiyo kumbuka, kuna watu ambao leo hii Mungu ametutoa kwenye mahusiano ambayo sio kwamba watu ambao tulikuwa na date nao walikuwa ni watu wabaya sana, hapana, lakini mahusiano ambayo yalikuwa hayana future, ni mahusiano ambayo yalikuwa hayana identity, ni mahusiano ambayo yalikuwa hayana kusudi, niweze kusema, la kutimiza hapa duniani. Ni mahusiano ambayo yalikuwa yamejaa uzinzi tu. Kwa hiyo haya mambo ndio ambayo tunapaswa tuyakumbuke kwamba mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Usije ukaruhusu huzuni ikakutawala kiasi kwamba ukarudi kule kule ulikokuwa, kwamba oh, labda nirudiane na ex wangu, oh, labda nirudiane na mtu ambaye tumewahi kudate. Unajua ex wangu ana reach out, anaweza kawa ana reach out, Mungu amemruhusu reach out kwa sababu anataka kusikiliza gospel, kwa sababu anataka kusikiliza kwamba kuna watu wanaweza kubadilika, kwa sababu kuna watu ambao wanatujua kwa upande mbaya, lakini upande wetu mzuri hawatujui. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo unatakiwa ufanye nini kama binti, ukumbuke ili uendelee kusonga mbele, ili uendelee kuenda mbali zaidi. Kumbuka mambo makuu ambayo Mungu alikutendea. Ni vitu gani ambavyo Mungu alikutendea? Usiwe tu mtu wa kumlaumu Mungu. Biblia inasema kwamba msinung'unike, msije mkahukumiwa. Yakobo 5 mstari wa 9. Kwa hiyo na wewe angalia, manunguniko yanaweza kukuletea hukumu, manunguniko yanaweza kukasababisha ukapigwa. Tukisoma hata kwenye Kumbukumbu la Torati, nafikiri ni sura ya 17 kama sio Kutoka 17, Mungu aliwaadhibu wana wa Israeli kwa sababu ya manunguniko yao. Kwa hiyo na sisi tusiruhusu manunguniko yakamfanya shetani akapata upenyo au nafasi ya kuharibu kile ambacho tumetengeneza kwa miaka mingi sana. Jiulize, kama Ruthu angekuwa na manunguniko mbele za Mungu baada ya kuokoka, je, angekutana na Boaz? Asingeweza kukutana na Boaz kwa sababu angeona ngoja nibaki na Wamoabu wangu huko, lakini akasema no, I'll never do that. Kwa hiyo hicho kitu chetu cha pili. Lakini kitu cha tatu, kwa mtu ambaye umechoka kuwa single, unachotakiwa kukufanya ni kukumbuka agano lako na Mungu. Unaelewa? Biblia inasema naangalia neno langu nipate kulitimiza. Kusoma kwenye Yeremia sura ya 1 mstari wa 12. Kwa hiyo kumbuka wewe na Mungu mliagana nini? Mungu amekwambia nini kuhusiana na swala la ndoa? Mungu amekwambia nini kuhusiana na swala la mwenzi? Unaelewa? Kuna watu ambao Mungu tayari amewaonyesha watu ambao watakuja kuwaoa. Kwa hiyo it's just a matter of time. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo unatakiwa ukumbuke kwamba Mungu kama ameshasema amesema. Biblia inasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kusoma kwenye Hesabu 23 mstari wa 19. Kwa hiyo na wewe kumbuka kwamba Mungu sio muongo. Shika kile ambacho amesema Bwana. Shika agano lako na Mungu. Anamwambia hata Ibrahim kusoma kwenye Mwanzo 17 mstari wa 2 kwamba nami nitafanya agano kati yangu mimi na wewe, nitakuzidishia sana sana. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu aliwatoa kwenye mahusiano na akawaahidi kwamba kuna mambo ambayo atawafanyia. Hayo ndio ambayo mnatakiwa mkumbuke muda na wakati ambao unajisikia uchungu, unajisikia mnyonge, unajisikia uwezi, unajisikia wewe si wa thamani, unajisikia kama kwa nini watu hawaji kwako. Unatakiwa ukumbuke kile ambacho Mungu amesema na wewe. By the way, ngoja niwape kidogo na mimi ka taarifa kuhusu mimi kidogo. Kuna muda ambao sometimes najisikia vibaya kwamba Mungu when, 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 lakini nakumbuka 2021 kuna mengi ambayo tulizungumza kati yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo hayo ndio ambayo natakiwa ni namwambia Mungu, nikiwa najisikia hivyo namwambia Mungu, Mungu naomba nikumbushe. Nikumbushe agano langu kati yangu mimi na wewe. Nikumbushe vile ambavyo ulisema kuhusu mimi na wewe. Nikumbushe vile ambavyo nikiwa kwenye mahusiano, nikitaka kuingia kwenye mahusiano unanikataza kwamba usiingie kwenye mahusiano kwa sababu huyu sio mtu sahihi. Nikumbushe na sasa hivi kwamba bado uko pamoja na mimi. Umesema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Isaya 41 mstari wa 10. Na ndivyo ambavyo unatakiwa umwambie Mungu kila siku, kila saa na kila dakika pale ambapo unajisikia kukata tamaa. Na kitu cha nne kwa siku ya leo, na nini ambacho unatakiwa ufanye pale ambapo umechoka kuwa single, ni kwamba unatakiwa usipoteze tumaini. Unaelewa? Biblia inasema kwamba kusoma kwenye Zaburi ya 125 kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kwa hiyo na wewe inabidi umwambie Mungu kwamba naomba unipe tumaini, rudisha tumaini langu. Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 12 mstari wa 12 inasema kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkifanya nini? Mkijipa moyo, unaelewa? Kwa hiyo na wewe unapaswa uwe hivyo kwamba unatakiwa usipoteze tumaini, kwa sababu kama Mungu amesema atafanya, basi atafanya. Unatakiwa ukumbuke hayo.
Biblia inasema kwamba mimi Bwana nitahimiza kwa wakati wake. Kusoma kwenye Isaya 60 mstari wa 22. Kwa hiyo na usipoteze tumaini, shika hapo hapo ambapo Mungu amesema, endelea na hilo hilo tumaini ambalo uko nalo. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba endelea muombe Mungu akupe roho au moyo wa kuendelea kutimiza kusudi la wewe kuwepo duniani, kwa sababu kabla haujaenda kwa mke wa mtu fulani, lazima kuna kusudi ambalo unabidi ulitimize. Biblia inasema kusoma kwenye Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5 kwamba kabla hujazaliwa na alikujua, kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako na alikutakasa uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo unatakiwa ukumbuke hilo, na ndio maana tunaona Elizabeth na Zakaria walikuwa wanajua hicho kitu kwamba kabla hatujawa wazazi ni lazima kuna kusudi ambalo tunatakiwa tulitimize. Maana na ndio maana Zakaria alikuwa anaenda hekaluni, and Elizabeth alikuwa anabaki nyumbani kwa sababu ilikuwa ni zamu ya kwenda hekaluni. Kwa hiyo ni hivyo kwamba unatakiwa utimize kusudi lako kabla haujawa Mrs. fulani, kabla haujawa mume wa mtu fulani, unaelewa? Kwa hiyo hivyo tuangalie sana haya mambo ladies. Na hii channel yetu tunazungumzia sana kuhusu mabinti, lakini nimekuja kugundua kitu, hata wanaume pia wapo hapa, na ndio maana nasema hivyo. Kwa hiyo usipoteze tumaini. Yule mtu ambaye Mungu amekusudia uwe naye atakuja tu. When it's the right time, Mungu atafanya kila kitu, lakini stick kwenye kusudi. Kusudi la Ruthu lilikuwa ni kuonesha upendo kwa jamii, kuonesha jinsi mwanamke Mkristo anavyozidi kuwa, kufanya kazi kwa bidii na kumtumikia Mungu. Alifanya hivyo na hiyo ikampelekea yeye kuonana na Boaz wake. Ladies, usipoteze tumaini. Naitwa Tabitha, bye, see you next time. Nawapenda sana.